Hamtaki kuwawakilisha. Mimi usiniite chama. Wakati mtu amedhulumiwa, wewe unaogopa
Milele. Tukubali tuondoke.
mtu aende kwake, ni sisi tuchangie kama vile ambavyo tunachangia hivi, ndio zitakoma.
Februari mwaka huu peke yake 2020, wasichana 174 waliuawa kwa ajili wao ni wasichana ama wanawake. Lakini mwaka 2024 kulipata ripoti ya takwimu zilitolewa katika National Police Service, watu 578 wame experience physical violence ya gender based violence.
Lakini pia tungependa tu kama wanaweza tutengeneze hizo rescue centers, tukue wakina mama wakuwe wanapata usaidizi, maana ni wengi wanadhulumiwa, wanaenda wanapelekwa hospitali wanasaidiwa, kina mama wanapigwa, ni kweli wanaenda wanatibiwa, wanarudi, lakini wanarudi pale pale nyumbani.
Dhulma za kijinsia kwa walemavu zinakithiri katika nyanja kila aina, na huyu mlemavu ni ngumu sana kama amelawitiwa ama amedhulumiwa na mtu wa karibu yake, huwa ni ngumu sana kuweza kuja kuongea. Hivi leo tumetoa taarifa zetu, lakini pia tunasema tukizingatia kwamba watu walemavu ni binadamu kama sisi, watu wanaoishi na ulemavu ni binadamu kama sisi, na itakuwa haiyumkiniki kama sisi tutawatenga katika shughuli zetu zote.